Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa takribani nane kwa kosa la kupatikana na vifaa mbalimbali vya kuvunjia, lakini pia watuhumiwa hao walikuwa wamepanga kuja kuhamisha fedha kwenye maduka mawili ya M-Pesa, Tigo Pesa, M-Pesa na wakala wa CRDB na NMB katika jiji la Mbeya, just kando kando na chuo kikuu cha Teofilo Kisanji University. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 2 usiku baada ya jeshi la polisi kupata taarifa za siri kuwa kuna watu wapatao wanane ambao wamevamia duka kwenye eneo la chuo kikuu cha shughulisha na uwakala wa NMB, CRDB, Tanzania Postal Bank pamoja na M-Pesa na Tigo Pesa. Baada ya taarifa zile tulikwenda kwenye eneo la tukio askari bila kuchelewa, tukafanikiwa kuwakamata washtakiwa wote nane. Mshtakiwa wa kwanza anajulikana kwa jina la Rashid Kawaye, ana miaka 46, mkazi wa Tabora mjini. Huyu wa kwanza ni mkazi wa Tabora mjini. Wa pili Emmanuel Simon, mkazi wa Musoma Serengeti. Wa tatu John James, huyu ni dereva na mkazi wa Iringa Kihesa. Wa nne anajulikana kwa jina la Loveness Edward Njau akiwa kama ndio mwenyeji wao. Lakini wa tano ni Alfred Masunga, mkazi wa Dar es Salaam. Na wa sita ni Juma Songolo, huyu ni mkazi wa Dar es Salaam pia. Wa saba ni Emmanuel. Emmanuel, taja jina lako vizuri. Emmanuel Tumbuka, unatokea wapi? Unatokea Shinyanga. Wa nane ni Mwibuni Mwambeule. Ndugu zangu wa Tanzania, timu hii ya watu kutoka mikoa mbalimbali walikuwa wamepanga kuja Mbeya na lengo lao ilikuwa ni kuja kuhamisha fedha kutoka kwenye hilo duka linalojihusisha na wakala wa NMB, CRDB, Tanzania Benki ya Posta pamoja M-Pesa na Tigo Pesa. Walichokuja kufanya baada ya kufika pale, tuliwakuta wakiwa na haya mabegi matatu, wakiwa na hii mitungi ya gesi pamoja na vifaa vyote unavyoviona vya kuvunjia. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani walikuwa wamejiandaa. Lakini mwenyeji wao katika kundi lote hili ni huyu. Huyu Mama Njau alifika pale mapema tu akapanga chumba pembeni ili hao watakapokuja wanakaa kwenye kile chumba wanaanza kugrill kuingia kwenye duka ambalo linakuwa na hivyo hela na mzigo wake. Lakini sambamba na hilo walifanya tena maandalizi. Humu ndani hii sio Kevant, hizi ni dawa za kulevya ambazo walipanga kwamba watampa mlinzi pale anakunywa, akishakunywa atasinzia, akisinzia basi wanaendelea na kazi zao. Lakini bahati nzuri kama nilivyowaambieni siku za nyuma, siku za kupita, mnaweza mkaona maandalizi yalivyo. Hili ni limtarimbo. Wakishachimba lile liukuta, kazi yake hii ni kuvunja na kuingia ndani. Kwa hiyo kwa mazingira haya unaweza ukaona jinsi gani hawa watu walikuwa wamejipanga vizuri sana kwa ajili ya kuja kufanya hiyo. Lakini kama nilivyowaambieni wa Tanzania, Mbeya ni rahisi kuingia, lakini uhalifu hapa haiwezekani. Yaani muambie kabisa wale watu wengine wakatafute kazi za kufanya. Wapo wanaweza wakaingia wakajipanga kuja vizuri. Hii timu imetoka mikoa yote kuanzia Musoma, kuanzia Iringa, kuanzia Songea na wengine Dar es Salaam. Lakini hapa hawakuweza kufua dafu wala hawakuweza kukamilisha kazi yao. Tayari chombo cha dola kilikuwa kimeshawatia mikononi. Hawa tumewakuta na vifaa vyote kama nilivyoelezea mlivyoviona kwa ajili ya kuja kufanya huo uhalifu. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea na utakapokamilika watuhumiwa tutawafikisha mahakamani. Katika hatua nyingine, polisi mkoani Mbeya pia tumefanikiwa kukamata silaha mbili za gobore kama mnavyoziona zilizoko mbele hapo. Hizi silaha zimesalimishwa kule kwenye wilaya ya Mbarali. Tukio hili na lenyewe limetokea tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 6:30 mchana katika kijiji cha Nyamakuyu kilichopo kata ya Madibira, tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, ambako mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Enoch Mdendemi, huyu ni mkazi wa Nyamakuyu Madibira, akiwa na mwenzake waliamua kusalimisha bunduki mbili aina ya gobore zilizotengenezwa kienyeji zikiwa hazina namba za usajili kwa mwenyekiti wa kijiji Bwana Janga Soni Mpulule, huyu ana miaka 33, mkazi wa Nyamakuyu Madibira, na kuacha ujumbe wa kwamba wewe maswala tena ya uwindaji. Jeshi la Polisi Afande Inspector General Simon Sirro ametuelekeza kabisa kwenda kwa wananchi, na sisi kwenye mkoa wa Mbeya tuna kata 180 tumepeleka huko askari. Lengo na madhumuni matukio mengine ya uhalifu kama haya ya watu ambao wanaendelea kuwindawinda wanyama waachane nayo, tumalizia rasilimali zetu. Wasalimishe hizi silaha kabla hatujaanza operation ya nyumba hadi nyumba kukamata hizi bunduki.